Mtazamaji, waumini wa kanisa la ACK St John Gishami eneo la Othaya kaunti ya Nyeri leo wameandamana wakipinga hatua ya kuachishwa kazi kwa kasisi wao kwa kuwa hakuwa na mke.
Na waumini hao wakichukua hatua mikononi mwao na kumrejesha kwenye mimbari askofu huyo kuwaongoza kwa ibada.
Martin Munene anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nyeri.
Waumini hawa wakiwa na mabango huku wakiimba nyimbo za sifa waliandamana hadi nyumbani kwa kasisi John Gachau. Waumini hawa wakimtoa nyumbani na kutaka arejee kanisani baada ya kutimuliwa. Sababu ya kutimuliwa kwake ikiwa ni kutotimiza agizo la kumrejesha mkewe nyumbani baada ya tofauti za kifamilia kwa muda wa miezi 6. Waumini hawa wakipinga hatua ya kumfuta kazi kasisi huyo.
Sasa tukakusanya sisi wote tukasema tuende mchungaji wetu huko kwake nyumbani, kwa sababu sisi ndio tuliletewa yeye atutumikie, tukaona tumuende tumlete kanisani atufungulie leo tusomee kwa kanisa.
These people have decided that because the bishop is not coming to tell them what they should, what he has done, what felony he has committed, they have decided that they are going to stay with him.
Anadai kuwa kasisi huyu anadhulumiwa kwa kutakiwa awe na mke, huku akisema wao wako tayari kuongozwa naye jinsi alivyo.
Mwacha, hakuna venye anaweza kuenda kuforce issues atarudisha bibi yake na hataki kukuja. Hakuna venye anaweza mrudi na alimwacha.
Because he should get married according to him, he is not going to continue being a archdeacon of Gishami.
Kadhalika, waumini hawa wanasema kuwa kamwe hawatakubali kasisi mwingine kuletwa kuchukua nafasi ya Gachau.
Sisi hatutapigana na hatutaki kitu kingine. Sisi tunataka tu archdeacon wetu, na hata akileta mchungaji mwingine hatumtaki.
Sasa wakitishia kujiondoa chini ya uongozi wa askofu aliyempa barua kasisi huyo kama hawataruhusiwa kukaa naye.
Reverend is not going to be our archdeaconry here. He is not going to be in charge of this parish. We are not going to accept that.
Sio mara ya kwanza kasisi huyu kupigwa kalamu na askofu huyo, japo mahakama ikamrejesha kazini. Waumini hao hatimaye waliendelea na ibada iliyoongozwa na kasisi Gachau. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.